Mimi yangu leo nasema asante. Ya, mimi leo nasema asanteni. Kwa majina naitwa Dida. Mimi nashukuru. Leo wafuasi walikuwa wa UDA 2022 ndio leo wanaongoza kupinga serikali ya Ruto, na vile mheshimiwa ndugu yangu Kumundio amesema ni mjinga tu ndio huwezi kubadilika. Lakini ndugu zangu, mimi nawaambia ile ukweli ni kwamba katika ile bunge la wananchi wa Changamwe, lazima wale wanakuja kuzungumza wawe watu ambayo serious na wanajua wanataka kusema nini, na kitu unataka kuongea uhakikisha ya kwamba ni kitu inajenga jamii, sio kuvunja jamii. Number one. Secondly, saa hii wakati imefika kukomboa nchi yetu, either uwe Gen Z ama uwe Gen Z or what, wakati wa kukomboa nchi sasa imefika. Kwa nini sisi kama Gen Z tunakataa mzungumzo, hatuwezi kumpatia Ruto nafasi? Mara ngapi serikali walikuwa wameunda tume na hawajawahi tupatia ripoti? Ni nyingi. So sasa hii tulikuwa tunasema zamani kama tumeandamana kama Azimio ama NASA, tulikuwa tunakaa na serikali dialogue, maneno inapotelea kule, itakuwa na some handshake chini ya maji ama juu ya meza, mambo ilikuwa inaishia hapa. Sasa hii tunasema tunampenda nani rais wetu na tunamheshimu, aendelee kutekeleza zile tumemwambia. Pia sisi pia tunaendelea kuandamana. Yes, maandamano inaendelea, yeye pia aendelee kufanya kazi. Sasa akimaliza ile nani tumempatia, ile masharti tumempatia, akitimiza zote, sisi pia tunawachana na maandamano. Lakini kama hata imebaki moja, bado inaendelea. Na hiyo sio ya kusema kwamba hii ni ya Azimio, hapana. Hii ni ya Gen Z. Na lazima mtuunge mkono wazee. Maanake Mzee Kibaki alileta kitu inaitwa free primary education. Watu wakasoma, ikafika the last term of President Uhuru Kenyatta, ameona vijana ni wengi, mpaka akaleta ile kitu inaitwa Kazi Mitaani. Hai, serikali ya sasa wamekataa. Sasa mnataka tufanye nini? Kusoma watu wamesoma, kazi hakuna, population imeongezeka, na huwezi kuambia ati hakuna pesa. Huwezi kuniambia mtu mmoja unalipa milioni 1 na mwingine hata hana kitu ya kukula, na sote tunalipa ushuru, hiyo haiwezekani. So kwa hivyo kama umezoea kutembea na gari kubwa kubwa kwenda bungeni kuwakilisha kitambi yako, sio wananchi, ole wako, muda yako imefika kikomo. Saa hii wabunge ambayo wa Changamwe, msijiweke chini. Ukipewa nafasi usirushie mwenzako maneno ambayo ako na wewe hapa. Lazima tuulize wale tumewachagua kuanzia MCA mpaka rais maswali maswali mpaka atujibu vile inatakikana.